Kuruka kamba ni moja kati ya zoezi ambalo ni rahisi lakini pia linaweza kufanywa na mtu wa aina yoyote. Haijalishi wewe ni kijana, ni mtoto, ni mzee, unaweza kushiriki zoezi hili. Sasa inawezekana kutokana na urahisi huu, watu wengi huwa wanalidharau zoezi hili. Huwa wanadharau na kuona kwamba pengine linakuwa halina msaada sana ukilifanya ukilinganisha na mazoezi mengine kama kukimbia, kupiga vyuma na kadhalika. Sasa nimeandaa video hii kukupa tu ukweli, kukueleza ukweli kuhusiana na zoezi hili. Iwapo na wewe ulikuwa ni kati ya wale watu ambao wanadharau au wanalidharau zoezi hili, basi kuanzia leo au baada ya kuangalia video hii, inawezekana kabisa kwamba ukawa na picha tofauti, ukaanza kuwa na mtazamo tofauti, na pengine utaanza tena kulifanya zoezi hili na kulitilia maanani zaidi. Sasa kabla sijaendelea, basi nakumbushe tu kama ni mgeni kwenye chaneli hii, basi tunakuomba tu jiunge kwenye chaneli yetu kwa kusubscribe hapo, uweze kuwa sehemu ya familia ya chaneli hii. Kitu ambacho inawezekana ulikuwa haukijui ni kwamba pamoja na faida nyingi ambazo zinapatikana kwa kufanya zoezi hili la kuruka kamba, zoezi ambalo ni rahisi kabisa, kila mtu anaweza akafanya zoezi hili. Unapoamka asubuhi kwa mfano, pale pale chumbani kwako, huhitaji hata kwenda sehemu gani, pale pale chumbani kwako unachukua kamba yako. Ukiweza kuruka ile kamba kwa muda wa dakika 15 hadi dakika 20, basi inaaminika kwamba wewe zile calories ambazo unakuwa umezichoma kwenye mwili wako, yale manufaa, zile faida ambazo unakuwa umezipata mwili wako ni sawasawa au unakuwa umempita hata mtu ambaye amekimbia, amefanya jogging kwa muda ambao haupungui dakika 45. Sasa hapo unaweza ukaona umuhimu wa zoezi hili la kuruka kamba. Kwa wale watu ambao wana calories nyingi, wana uzito mkubwa, kwa mfano unataka kupunguza uzito wako, ukiweza kufanya zoezi hili la kuruka kamba, wewe unakuwa unachoma calories nyingi zaidi kuliko yule mtu ambaye hata anafanya jogging asubuhi na jioni. Wengi huwa tunakuwa wazembe kufanya zoezi la kukimbia, kufanya jogging. Lakini sasa zoezi hili la kuruka kamba, kama nilivyosema kwamba hata chumbani kwako unaweza ukafanya. Yaani umeamka chumbani kwako pale pale unaanza kufanya hilo zoezi. Lakini pia faida nyingine ambayo inakuwepo kwa kufanya zoezi hili la kuruka kamba ni kwamba haikuhitaji sana wewe kutafuta zile uniform au kutafuta zile nguo za kufanyia mazoezi. Unaweza hata ukaamka ukiwa hata jinsi ulivyolala ukaamka, aidha ukatoa hata nguo zako zote pale pale chumbani ukaweza kufanya hili zoezi, na bado wewe utaweza kuwa umepata zile faida ambazo zinalingana au inawezekana ikawa zinazidi hata kwa mtu ambaye ameamka asubuhi akavaa tracksuit yake akaanza kufanya mazoezi. Kwa hiyo zoezi hili ni la muhimu sana, ni la muhimu sana, lakini pia ni rahisi, linaweza likafanyika katika mazingira yoyote, lakini pia mtu mwenye umri wowote anaweza kufanya zoezi hili. Tatizo letu binadamu ni kwamba huwa tuna ile tabia ya kudharau. Tunadharau mambo ambayo tunayaona kwamba ni rahisi. Ukishaona kitu kama vile ni rahisi, basi tuna tabia ya kudharau vitu vya namna hiyo. Sasa bila shaka kama wewe ulikuwa ni mmoja kati ya watu ambao wanadharau au wanaona zoezi hili sio kitu au halina msaada wowote, hebu kuanzia leo, hebu anza kulifanyia kazi zoezi hili. Utaona mabadiliko makubwa sana kwenye mwili wako. Sasa hizi ni baadhi ya faida ambazo zinapatikana Kwa wewe kufanya zoezi hili la kuruka kamba. Iwapo una wasiwasi au una hofu na zoezi hili, basi ni kwamba zoezi hili linasaidia sana kuupa ubongo wako uwezo wa kuweza kufanya maamuzi. Iwapo una changamoto ya kuwa mzito kwenye kufanya maamuzi, basi mojawapo ya zoezi ambalo litasaidia ubongo wako kuwa active, kuwa sharp, kuweza kufanya maamuzi, basi zoezi hili la kuruka kamba litakusaidia sana katika kutimiza lengo hilo. Lakini pia kama jinsi lilivyo ni kwamba ukifanya zoezi hili kwa muda, unakuwa unaboresha ile misuli yako ya miguuni. Kama una changamoto ya misuli ya miguuni, basi zoezi hili la kuruka kamba litasaidia sana kuweza kuboresha misuli yako ya miguuni. Kuna wale watu ambao wanalalamika maumivu ya miguu especially kwenye sehemu za joint. Unakuta mtu analalamika aidha kuna ule uteute ambao unatakiwa uwepo, kile kilainishi unakuta kimeisha. Sasa zoezi hili ni mojawapo ya mazoezi ambayo yatakusaidia sana kuweza kurudisha au kuweza kutunza ule uteute au kile kilainishi ambacho kinakuwa kipo kwenye magoti. Lakini faida nyingine pia ni kwamba kama nilivyosema hapo juu kwamba zoezi hili husaidia kuchoma calories, kuchoma yale mafuta yaliyozidi kwenye mwili wako zaidi hata ya mazoezi mengine ikiwemo zoezi la kukimbia. Lakini pia cha mwisho ni kwamba zoezi hili linasaidia sana kuboresha afya ya moyo wako. Basi bila shaka kwa hayo niliyoyaeleza hapo juu, kuna kitu ambacho umejifunza na pengine kuanzia leo inawezekana ukaenda kuitafuta ile kamba kama hauna na ukaanza kuitumia kila asubuhi, lakini pia kila jioni. Asante sana kwa kuangalia video hii. Usisahau kubonyeza hiyo button ya subscribe hapo uweze kujiunga kwenye chaneli yetu. Niseme asante tena kwa kuangalia video hii, nikutakie siku njema.